Ndio ungemchukua vizuri.
Ndugu mtazamaji wa Mpwapwa Media TV, wilaya ya Mpwapwa ni miongoni mwa wilaya kongwe hapa nchini, lakini pia miongoni mwa wilaya zenye vivutio mbalimbali vikiwemo vivutio malikale na historia mbalimbali. Hapa tulipo ni mti ambao unasadikia kwamba ulikuwa ni mti ambao kwayo watumwa walikuwa wanakaa hapa na wanapumzika hapa. Lakini miongoni mwa miti hii ilikuwa miti miwili. Wa kwanza ulikuwa ni huu hapo unaonekana mbele yako, lakini wa pili ni huu hapa ambao kwa sasa umeshakatwa na tayari historia inazidi kupotea. Lakini je, nini wanasema wakazi wa Mpwapwa juu ya historia hii kupotea na mti huu kukatwa? Na baadhi ya wakazi wa Mpwapwa hapa tuwasikize maoni yao juu ya ukataji wa mti huu. Jamani, habari za saizi? Mzee za saizi.
Salama salama salama.
Naona kuna mti umekatwa ambao ulikuwa ni historia ya wilaya Mpwapwa. Ninyi kama wakazi wa Mpwapwa, nini maoni yenu juu ya mti huu?
Huu mti bwana ni mti wanasema wenyeji wanasema kwamba ni mti wa siku nyingi, lakini sasa kwa sisi ambao tumeukuta huu mti hatuwezi kujua kwamba ulikuwa ni una umuhimu gani. Labda kwa wenyeji ambao wamezaliwa hapa hapa wanaweza wakakupa historia yake na wakakusaidia.
Okay. Pia na baadhi ya wakazi na wazawa hapa Mpwapwa. Mmoja hapo ni huyu hapa kaka Kibo. Hebu tuambie hali halisi ya mti huu. Lakini wanasema kwamba kukata mti huu inahitaji ujasiri mkubwa, lakini pia unahitaji uwe na mambo yetu yale ya kitamaduni tamaduni. Hebu niambie kwanza historia ya huu mti kaka Kibo.
Huu mti bwana ni hatari kwa ujumla, kwa sababu unakumbuka ulishaletaga mauaji.
Ndio.
Kuna mama alikufa na mti kama huu, ni mti huu ulipanyukaga akafaga, alikuwa mama ndogo huyu.
Okay.
Sasa da hata hivyo kutoka kwa mti huu ni jambo heri sana.
Lakini wanasema kwamba huu mti umebeba historia ya wilaya Mpwapwa. Ninyi kama wakazi wa Mpwapwa, nini maoni yenu juu ya mti huu? Hamuoni kwamba historia inapotea?
Bora ipotee, lakini maisha ya watu wakawa salama.
Okay. Na mzee wangu hapa, mzee Lameki Kapingo, ninyi kama wazee wa kongwe wa mji huu wa Mpwapwa, tayari huu mti umeshakatwa, lakini pia mnasema kwamba kiasili mti haukatwi ovyo ovyo huu. Nini maoni yenu juu ya mti huu?
Huu mti ni historia kubwa sana tangu zamani. Ulikuwa kwanza unaitwa ni eneo hili lilikuwa inaitwa mti mkuu.
Ndio.
Palikuwa pana kilabu hapa watu wakiburudika, lakini katika historia yake ulikuwa ni mti ambao kama vile ulikuwa wa mizimu mizimu hivi. Kwa hiyo hata kuja kukata kwake imechukua nafasi ya mtu ambaye amejizatiti ili kufikia mahali kuweza kufanikiwa kupata kukata mti huu. Na ameukata katika staili ambayo imefikia mahali hakuna madhara yaliyotokea kwa binadamu wala kwa mali yoyote kwa sababu.
Okay, sawa. Hebu niambie, wanasema kwamba huu mti kukata kwanza, wanasema kwamba ni historia ya Mpwapwa. Wewe unafahamije umuhimu wa huu mti katika wilaya hii ya Mpwapwa?
Huu mti ni mkubwa, ni wa siku nyingi. Unaona bana, na huu mti mimi nimepewa kibarua kwamba nije nikate wenyewe viongozi kubali kwamba kwa ajili ya maendeleo, ili kutoa nani hatarizi kwamba ya nini, kwamba ya juu ya kuwa kazi ziendelee na watu wafanye kazi wao.
Na wanasema kwamba kukata huu mti kidogo ni mti wa mizimu, ni mti wa siku nyingi, unahitaji kuwa kidogo uwe na wewe kidogo na nguvu kidogo. Hebu niambie hali halisi ikoje hiyo katika hilo?
Hiyo inategemeana mzee.
Lakini kwa wewe vipi ukataji wa mti umekusumbuaje?
Huwezi kunisumbua kwa sababu ina maana hizi hapa akili maana ndio kazi zetu.
Okay.
Yeah.
Na wewe umeambiwa ukatwe na nani? Huu mti umeagizwa na nani ukatwe?
Na viongozi tu hapa hapa ina maana maduka haya.
Nani amekwambia ukae hapa?
Kuna sele, kuna jamaa huyu duka hili hapa.
Okay.
Ya, yani tumeprune kwamba sio kukata.
Mnapruni matawi.
Ya.
Okay. Na wanasema huu mti kidogo ulikuwa na historia kubwa kwamba zamani watumwa walikuwa wanakaa hapa, wanakunywa maji hapa. Lakini unajulikana kwamba ukisema mti mkubwa kwa wilaya Mpwapwa ulikuwa ni mti huu hapa. Na tayari imeshakata. Muone kwamba historia inazidi kupotea ya wilaya Mpwapwa.
Huu mti haujakatwa, ina maana bado upo mti ila bado umepruniwa.
Okay.
Ya. Nikikata sino hivyo sawa, ina maana lile limepruniwa.
Na changamoto gani ambapo umekutana nazo wakati wa kukata huu mti?
Ya, yani kama hizi hapa ina maana ni historia hii hapa ya watu, ina maana wa umeme ikabidi kwamba ina maana kwamba kuasili watu.
Okay. Na nini maoni yako sasa juu ya mti huu, lakini pia juu ya mustakabali mzima wa wilaya Mpwapwa na historia yake?
Hii historia yake ina maana viongozi wapo, ina maana ni wakubwa.
Sawa sawa. Kaka, niambie habari ya kwako.
Habari yako?
Nzuri tu, kwema, salama.
Unaendeleaje? Hebu niambie unafahamuje historia ya wilaya Mpwapwa katika mti huu?
Huu mti sisi tumezaliwa tumeukuta kwanza.
Ndio.
Na ushaleta maafa, lakini leo tunashukuru umekatwa, umekuwa salama.
Lakini wanasema kwamba huu mti umebeba historia kubwa ya wilaya Mpwapwa. Ulikuwa unajulikana kama mti mkubwa zamani. Lakini pia enzi zile za wakoloni, wakoloni walikuwa wanatoka huko wanakuja kupumzika hapa. Na tayari sasa mti umeshakatwa. Wakati mama anahamasisha utalii wa ndani, anafanya Tanzania Royal Tour. Nyie hamuoni kwamba Mpwapwa ingekuwa Mpwapwa Royal Tour hapa katika mti huu?
Sisi tunaona ni salama zaidi kwa sababu ulikuwa unatishia usalama, na sisi tunafanya biashara zetu hapo, tunapumzika. Sasa muda mwingine unakuwa unatutisha vile vile.
Mimi naitwa Amiri Ali Singano, ni mkazi wa Mpwapwa mjini, kitongoji cha Majengo.
Hebu niambie yale halisi ya mti huu ambao ni mti mkuu, ulikuwa unajulikana kama mti mkubwa na mti mkuu katika wilaya hii ya Mpwapwa. Tayari umeshakatwa. Ninyi kama wazee wa mji huu mnasemaje kuhusiana na ukatwa huu mti?
Sisi tunasemea kwamba Wizara ya Utamaduni kwamba imekufa, alafu mti huu ulikuwa ni mojawapo kwa watalii kuja Mpwapwa kuja kutalii, kuonyeshwa vitu vya asili vya watumwa. Kwa mfano kuna makaburi ya kina Livingstone, kuna miguu ya Livingstone, kuna hii miti mikubwa, kuna kisima cha watumwa ambapo mfano walikuwa wanakunywa maji zama hizo za watumwa.
Karibu mwenyekiti. Mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Mpwapwa. Nimeona leo kuna kukata kwa ule mti na kupruni ule mti ambao nisema mti mkuu. Hamuoni kana kwamba kufanya hivyo ni kupoteza historia ya wilaya ya Mpwapwa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa ndugu Hamisi Abdalla Hamisi, mwenyekiti wa mamlaka mji mdogo Mpwapwa. Ule mti ambao unaona pale unapruniwa sio mti wa kihistoria. Ule ni mti chipukizi. Hapo awali kulikuwa na mti ukiitwa mpapala. Kwa hiyo huu mti uliota ndani ya mti ule ndio kaja ukaua ule mpapala ukabakia wenyewe. Mti ule umeshaleta madhara makubwa, umeshaua na umeshaumiza watu. Kwa kuwa ni chipukizi ndio maana huwa linakatika mara kwa mara. Lakini mti wenye historia ni huu wenzake ambaye uko upande wa stendi. Ule ndio mti ambao una historia tunavyosikia sisi, kwa sababu miaka nyuma hatukuwepo, lakini tunavyosikia kama ulikuwa ni mti wa historia na watumwa walikuwa wakipumzika pale, na eneo la kisima kile ambacho kwa jirani yake pale ndipo walikuwa wanakunywa maji wakati wakiwa wamepumzika pale. Lakini kwa huo wanayezungumzia si kweli kama ni mti wa kihistoria, hapana.
Na sasa unafikiri ule mti uliua lini na chanzo cha kuwa ilikuwa ni nini?
Kwa kweli mwaka nilisahau ni mwaka gani uliua, lakini ulishaangusha tawi ukapiga mtu akafa. Na umeshaangusha matawi si mara moja, mara nyingi tu. Wakati mwingine sasa ulikuwa hauui, lakini ulikuwa unaharibu mali za watu.
Na wewe kama meya wa mji wa Mpwapwa, tumeona kwamba mama tayari ameshatangaza Tanzania Royal Tour. Ninyi na Mpwapwa inafahamika kana kwamba ina vivutio vingi hasa kata ya Mpwapwa mjini, ikiwemo mti kama huo, kisima cha wakoloni, lakini pia kuna makaburi ya Wajerumani katika mji huu. Ninyi kama mamlaka ya mji mdogo ambao iko ndani ya mamlaka yako, mikakati gani ipo ya kuimarisha hivyo vivutio?
Mikakati ipo, na ndio maana maeneo yote haya ambayo ya kihistoria, kwenye kisima kile tumeweka kuzungushia fensi kwa ajili ya usalama wa kile kisima.